Naam, ni wakati wa pitapita za kwangu na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, mpendwa msikilizaji, kuna maeneo ambako nilifika na kuna mambo kadha wa kadha niliweza kukumbana nayo. Karibu, huyu hapa ni VMM akipenda Victor Mandala. Naam, nikaanzia eneo la Buuri kule Meru, ambapo basi yasemekana kwamba kuna kisa kimoja kilitokea kule Buuri Meru, na vile vile pia ikafika kule Nguuni Mwingi. Watu wa Mwingi mpo? Naam, niruhusu nianzie Mwingi pale ambapo basi kuna pasta mmoja wa hapa aliacha kumchumbia mwanadada fulani ambaye ni mshirika wa kanisa lake, akishuku kuwa alikuwa mshirikina. Yaani wamejuana kwa muda wa miaka 2 na wanapanga kuoana sasa, lakini mchungaji akaangalia akasema, huyu ni kama ni mshirikina. Inasemekana kwamba pasta huyo alikuwa ni kapera, hajaoa, ni kijana kwa muda mrefu, na alidhani kipusa huyo angemfaa sana, ndiposa basi akapanga kumwoa. Lakini hata hivyo wengi walishangaa alipomtema mwanadada huyo akidai kuwa alikuwa mshirikina. Asema, nimechoka kabisa na wanawake, na hisi bora niishi bila mke, nihubiri tu. So sijui anataka hubiri tu kwa sababu ako na neema ya Paulo na Paulo alikuwa mmoja, ama ni kwa sababu amemchokesha tu, ama huyu kwa sababu ni mshirikina. Alijuaje ni mshirikina? Anyway, unajua ni mtumishi wa Mungu, kwa hivyo wacha niache pale. Alifanyika kule wapi? Nguni Mwingi. Naam, nikitoka kule nikafika katika eneo la Buuri Meru. Meru sababu kuna jamaa mmoja hapa alijipata matatani alipo temu alikuwa, unajua ufika mahali kuna ndugu anaenda pale, wanapatana na dada fulani, wakaanza kuishi pamoja, na katika kule kuishi pamoja mmoja akamwambia mwenzake, fanya hivi. Mmoja alikuwa na kazi, mwingine ana mihela. Kwa hivyo mmoja akaona juu mwenzangu ana pesa nyingi, siniache kazi. Alipoacha kazi, mwenzake akamwambia, unaacha kazi, mi ati mimi ndio ni provide for the family. Akasema hiyo ndoa sipo, akatoka. Yani siku hizi ndoa imekuwa ni kuhusiana na mambo ya pesa tu, mali tu. Mungu atusaidie kizazi cha sasa. Naam, kando na hayo mpendwa msikilizaji, nikafika eneo la Vitengeni kule Ganze. Watu wa Ganze mpo Vitengeni, ambao jamaa mmoja wa hapa alijipata pabaya wanandoa majirani wake walipomkabili vikali kwa kuingilia masuala yao. Habari zasema kuwa jamaa huyu alikuwa na mazoea ya kutegea mazungumzo ya wanandoa na kuyatumia kueneza umbea kijijini. Yaani ni watu ambao ni jirani. Unaona zile nyumba ambazo mwaishi, huyu ako kwa room, mlango wake hapa, mlango. So unapata jamaa ametoka, amekuja kwa mlango wa mwenzake, amesimama hapo ni kama anaongea, ako kwa simu, kumbe anasikiza maneno ya jirani. Yaani pilipili usio ila kwa nini? Mbona wasikiza mambo ya jirani yako, umbea tu, alafu anaanza kusema, hey, unajua mnaona tu ametembea ameshikana mikono, hey, walipigana jana. Wewe wacha mambo ya wanandoa wengine, angalia kwako. Wacha wivu. Anyway, naposemezana nawe hivi basi nimalizie eneo la kule Lugari Kakamega, ambapo basi inasemekana mwanadada mmoja alishtua kina mama wa kanisa alipodai babake ambaye ni askofu amekuwa akizima juhudi zake za kupata mchumba. Yaani baba askofu anasema, msichana wangu acha akae. Sitaki wanaume wachukue waoe msichana wangu msumbue. Ni heri nikae na msichana wangu. Sasa unazima hivyo. Sasa utamsaidiaje huyo binti yako? Anyway, kuna wanaume wabaya na kuna wazuri, sio wote wabaya bana. Anyway, ni eneo la kule Kakamega Lugari ambapo basi hayo yaliweza kutendeka. Naam, ni katika pitapita za kwangu, mimi hapa ni VMM. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.